Na mtazamaji, sasa tukiangazia kampeni za Kenya Kwanza kule Ukambani, walianzia kule Kitui. Hivi sasa mtazamaji, wanaendelea na kampeni zao. Tuangazie awali walikuwa wamezungumzia masuala yapi?
Amesema anataka kufunga biashara ya mitumba ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Huyo kitendawili kichwa yake ni mzuri kweli? Mkipima. Mimi nimemwambia huyu mzee, tafadhali mzee wetu, punguza madharau kidogo. Wacha madharau. Hata kama nyinyi mlivalishwa nguo mpya, sisi ambao tumevaa mtumba, hata sisi ni Wakenya. Wacheni madharau, punguzeni kidogo. Ama mnasemaje Nzambani? Si hawa majamaa wapunguze madharau kidogo? Sisi tunaishi katika nchi moja. Sasa niwaulize Nzambani, mimi nililelewa na mtumba, si leo mimi nasimama hapa kama naibu wa rais wa Kenya? Kwani kuvaa mtumba ni dhambi? Hiyo watu wakwende kabisa. Wanatukasirisha hiyo watu. Ama ni aje watu wa zamani? Tunaelewana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mwisho, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Tumesema vile vile tunaweka bima ya afya. We askari, wachana na huyo mtu, wachana na huyo mtu. Huyo mtu anahangaika. We boss, lete hiyo kitu yako nikununulie. Patie 20,000. Huyu ni mtu tu anahangaika huyu. Kuja, kuja boss. Lete hiyo nini yako unauza. Iko wapi? Haya, unaitwa nani? Ameng'ang'ana kung'ang'ana huyu. Unaitwa nani boss? Bernard Musila. Bwana Bernard Musila. Unauza hii mali? Haya, umeniuzia. Haya, tupige bei. Shilingi ngapi? Unauza pesa ngapi? Pige bei. Eh? Shilingi 3,000? Hapana, 3,000 ni pesa mingi. Bei ya jioni, tuongee bei ya jioni. Eh? Si iko bei ya jioni? Ama we bwana Musili bwana please. Hapana, huwezi kuninyoa bila maji. Hapana, hapana. Hata mimi na asala ni asala naelewa hii mambo ya bei. Usinione nimezubaa. Anyway, kwa sababu wewe ni hasla, chukua 30,000. Haya, ama na. Hata huyu mtu.
Mtazamaji, hata mimi natafuta vya kuuza. Ni naibu rais William Ruto maeneo Kambani kule katika kaunti ya Kitui katika wadi ya Nzambani ambapo basi anapiga kampeni zake, atakuwa anapiga raundi Kitui kule, kisha baadaye ataingia katika kaunti ya Machakos.